Mtazamaji, tuko katika mwendelezo wa utoaji wa elimu kuhusiana na Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Leo hii tuko katika ukumbi wa mkutano wa wilaya Magharibi A ambapo wanapatiwa elimu vijana wa mabaraza ya vijana. Lengo ni kuifahamu Tume ya Maadili ya Umma, sheria na misingi yake. Mimi ni Muzdalifa Ahmed, hii ni Sajuk Online TV. Ungana nami mwanzo hadi mwisho kuona jinsi gani elimu hii wanapatiwa vijana.
Kuna sheria ya maadili ya mwaka 2015 imetungwa na Baraza la Wawakilishi. Baada ya kutungwa katika Baraza la Wawakilishi ikapitiwa, wakajiridhisha wao wenyewe, wakaiona kwamba sasa hivi hii imekaa sawa kwa wakati huo. Lakini jamani, cha wakati huo gari zile ukitizama, nitolee mfano zile gari za wakati huo mpaka utie gia sijui mara ngapi sijui na nini, zilikuwa nzuri sana zile, au sio? Lakini sasa hivi zimeonekana gari zile zimepitwa na wakati. Kwa hiyo sasa hivi ukishaweka mara moja kwa zilizobakia zote zinaingia wenyewe, au sio? Wanaita automatic. Kwa hiyo kila siku zikienda, kile kizuri cha nyuma tunakiona, sasa hivi kibaya, tunajenga kilichokuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo sheria hii kwa wakati huo ilikuwa nzuri sana, inapendeza kuanzia mwaka huo 2015. Kwa hiyo baada ya kupitishwa katika Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa wakati huo na yeye alikubali, kwa sababu hiyo ushauri alipelekewa, halafu akakubali kwamba itungwe hiyo sheria halafu iundwe na hii tume. Kwa hiyo alikubali kwamba iwepo sheria hii na isimamie viongozi. Kwa hiyo alisaini kwamba mimi ndo wa mwanzo nisimamiwe na nini na sheria hii kwenye mambo ya maadili. Kuna miko ya uongozi, basi kiongozi anakuwa hatakiwi kushindwa kulipa madeni. Kwa hiyo kiongozi akishindwa kulipa madeni, maana yake nini? Maana yake kwamba hafai kuwa kiongozi. Tukimuona kwamba kiongozi kashindwa kulipa madeni, taarifa yake inapelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Maana yake utapokuja uteuzi mwingine, yeye atawekwa pembeni, kwa sababu haiwezekani wewe kiongozi mzima ushindwe kulipa madeni, ni kukopa na kukopa tu, haiwezekani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayasimamia katika Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Lakini chengine vile vile tunapokea tuhuma kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wafanyakazi vile vile, tayari kutoka kwa wananchi na kutoka kwa wafanyakazi ambao wafanyakazi hawa wa taasisi za serikali tayari wakiwemo tuseme madokta, walimu, sijui watu wa vikosi ndani yao, taasisi tofauti tofauti, tunapokea tuhuma za uvunjwaji wa maadili kutoka kwa viongozi wa umma ndani. Kwa hiyo tuhuma zile tunapozipokea zile, basi kinachofanyika hapo tena ni kufanya uchunguzi. Tukishazipokea zile tuhuma, tunafanya uchunguzi kwa ajili ya zile tuhuma na kujiridhisha, ili tufanye nini? Tuchukue hatua ndani.
Mafunzo ya leo, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha maafisa wetu kutoka Tume ya Maadili kuja kutupa baraka zote kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa kweli tumelipokea na tumejifunza mambo mengi, tumejua jinsi gani uongozi inabidi uendeshwe kwa ufasaha, na kama kuna tatizo lolote ambalo linatokea katika sheria zetu, majimbo yetu, wilaya zetu, basi tuna uwezo wa kulifikisha ile sehemu husika kwa ajili ya utatuzi zaidi.
Leo tumepata kutembelewa na Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, tumeweza kupatiwa mafunzo na ndani ya mafunzo haya tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ikiwemo tumeweza kuona nini maana ya Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, tumepata kuona muundo wa tume, lakini vile vile tumepata kuona kwa namna gani mipaka na majukumu yao kwa ujumla. Na kwa kweli kama baraza la vijana na vijana kwa ujumla tumeweza kujifunza mambo mengi na tulikuwa hatuyajui, na tumepata kuona kwamba kumbe kulikuwa kuna gepu kubwa sana. Kwa mfano tumeweza kuona kwamba mwisho wa siku dira na dhamira, lakini pia na sheria ambayo inatumika ambayo ni sheria namba 4 ya mwaka 2015 ambayo ni sheria mama ambayo inatumika katika Tume ya Maadili ya Viongozi. Kupitia sheria hii tumepata kuona kwamba tunatakiwa tuweze kupata jamii ambayo itakuwa inafuata maadili, lakini vile vile kuwa na Utawala bora. Kwa vipi utaweza kupatikana utawala bora? Sisi vijana tumepata mafunzo na kuweza kuyachukua kwa sababu Tume ya Maadili imeweza kuona kwamba ikitupatia mafunzo sisi vijana itakuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kupandikiza mbegu zao na sisi kuweza kuitengeza vijana ambao watakuwa na maadili, lakini mwisho wa siku kuweza kuwa viongozi bora watarajiwa wa baadaye.
Kwanza nashukuru sana kwa swala zima la Tume ya Maadili kutuona si vijana kuja kutoa hii elimu. Najua elimu hata kama ndogo, lakini si ndogo, sababu tumeipata, na elimu tuliyoipata tutaifanyia kazi kwa jamii ili kuhakikisha jamii nzima inajua nini Tume ya Maadili, lakini pia wanajua utaratibu wa kufuata maadili, si kwa viongozi mpaka kwa wananchi wa kawaida. Endapo itakuwa jamii nzima inajua swala zima la maadili, basi itakuwa tayari imejengeka. Hata kama itaona, itatumia ile kauli ya mtoto mwenzio na mtoto mwenzio naye ni wako. Hapo tukitumia kauli hiyo, hata ukimwona mtu ambaye anafanya tatizo baya, unamkataza atoke kwenye njia iliyo sahihi, aende kwenye njia ya maadili. Lakini pia Tume ya Maadili, mimi naiahidi, endapo tutatoka hapa leo tu, basi lazima kama katibu wa baraza la vijana lazima aendeshe kamati yangu tendaji, niwape elimu tuliopewa sie hapa ya maadili, na wao waweze kutambua, kwa sababu ukimwelimisha mmoja na mwingine mwenzake, jamii nzima itakuwa inajua swala zima la maadili.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, nikukumbushe tu kwamba leo tulikuwepo na Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambao wamewapa elimu vijana wa Baraza la Vijana katika wilaya hii ya Magharibi A. Lengo ni kuelimisha kuhusiana na maadili, na matumaini yangu kwamba umepata kuelimika vya kutosha kuhusiana na elimu hii. Mimi ni Muzdalifa Tamer, hii ni Sajuki Online TV, nyuma ya kamera Bi Mkubwa Haji Hassan. Tuwatakie siku njema na kwaherini.